Hello, the Lucky Mum family. How are you guys? Welcome to our live stream. In case you are new to this channel or this page, just feel most welcome. My name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. I create awareness of what happens in the Middle East. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia. Maybe some people may want to know why I do create this awareness. So, I had a case in the morning. Nilipokea hiyo kesi jana usiku. People reached me out, wakaniambia kwa comment section wakati ilikuwa kwa show ingine. Kuna msichana alikuwa anafanya kazi Saudi Arabia, her housemaid. Alitupwa zibala, akaokolewa na Good Samaritan and then sasa ajulikani. So I asked that person aingie kwa inbox yangu anipatie full details, of which she did. Mama Signal sending love from Lodwar Massive. Thank you. I'm so humbled. People are watching me from Lodwar. That is nice. I'm just doing my evening walk kama kawaida. Ndio naona kunataka kunyesha. Huyu msichana hakuna mtu alikuwa anamjua jina, but watu wa The Lucky Mum family, you cooperate na mmenisaidia sana kwa hii kazi juu mimi sitaweza peke yangu. Eda na Mnyak tuko locked, karibu sana. So huyu msichana wamesema anaitwa Milka Miencha, anatoka Nyamache, anatoka Nyamache, Kisii County, Ekenyoru, karibu na shule ya Ekenyoru ya Maranga SDA. So amepeana, amesema yeye ameolewa, bwana yake anaitwa Eric Ong'ao. At least nimepeana information yake. So anatoka huko Kisii County, alikuwa ameenda, imagine, one month. Alikuwa ameenda one month peke yake. So shida imekuja, alieleza pale hospitali kuwa aliambia bosi wake amtumie pesa na bosi wake hakuwa anataka kutuma. Kuna watu walikuwa wanauliza kama alikuwa Kemboi ama alikuwa kwa contract. Huyo msichana alikuwa kwa contract. So vile alikuwa kwa contract, utaona hiyo uso yake imepigwa pigwa, ni kama alikuwa anapigwa na miti ama nyundo. Uso yake mliona vile imechipuka, imeng'oka ng'oka ngozi, ni kama alikuwa anayapitia. So inakaa huyo Mwarabu vile walimpiga wakadhani amekufa, wakamfunga kwa juala, wakamweka kwa dustbin. Kuna juala za black zile kubwa za kubeba taka, watu wanazijua. And I just want to tell people, nikileta information hapa kwa mtandao, I just put it the way nimeipata. I don't want exaggeration, napeana information vile iko, ndio tunaweza kusaidiana. Pauline Wanja anasema watching from Syria. Love you mom, thank you. Treskem anasema keep up the good work from Saudi Arabia. Karibu sana. Hilda Mungare watching from Medina, hope atasaidika bora amefika hospitali. Diana James anasema hi mom from Taif. Najua what I'm going to tell you itawashtua wengi wenu. Huyo msichana vile alikaa hospitali akapata nafuu, alikuja akachukuliwa na polisi. That is the update I have. So I'm wondering, polisi wenye walimchukua ni wenye wametumwa na bosi wake. Bosi wake aligundua hajakufa, akafuatilizia akapata amepelekwa hospitali. Juu anasema vile alipata nafuu, alikuja akachukuliwa na hospitali, yaani akachukuliwa na polisi. So ndio hata nashangaa hao polisi wamemfuata aje? Naona mwenye anaomba kazi, Albright anaomba kazi, mpe kazi kwa comment section. Kuna mwenye naona anaomba kazi. So kitu inanishangaza ati polisi walikuja wakamchukua kutoka hapo hospitali and I've not heard from her again. So I'm wondering kwani kunaendaje? Juu kama alikuwa mgonjwa kwa hiyo condition, ametibiwa hiyo hospitali inaitwa Red Crescent iko hapo Saudi Arabia, and then polisi wanakuja wanamchukua hao, amepelekwa wapi?
So nataka kujua kama familia yake iko aware where she is, because anafaa arudishwe nyumbani. It's just one month since aende Saudi Arabia. Kwa hivyo ameumia na one month hapo Saudi Arabia. So nataka kujua familia yake. If you watch this video, mniambie kama are you sure penye yako ako safe. Unaona?
Ni 70 or DC 30 bob. Kimbia haraka.
Ndio nataka kujua.
Hata kwa Mama Sharon. Muweke kwa bag. The lucky mom.
How are you?
I'm good.
I'm fine.
Unaishi wapi kwani?
Hapa karibu tu.
Oh.
Kumbe unaniwatchingi?
Si hata nakuonanga kwa church.
Ah, sawa sawa.
Haya.
So guys, nimeona tu fan wangu hapa ananiita the lucky mama, hata ananiambia ananionanga, ananiwatchingi. Hiyo ndio inakuanga furaha yangu, kama anaweza pita na mtu anirecognize, then naona ni vizuri. Hasa huyo msichana kama familia yake, Tabishiro is watching from Kuwait. Naona mvua imeanza kunyesha. I want to shelter somewhere. Sasa ndio nashindwa, hawa polisi wenye wamemtoa walimpeleka wapi? Albright, wanawake wa sahii wa Kenya hawapewi visa ya Qatar. Hiyo naweza kukuambia for free. Juu nimeshasikia watu wakisema. So far wanawake wa Kenya hawapewi visa ya Qatar. Wameanza kunyimwa. Ni ngumu kupata. So huyo mwanadada kama hiyo familia yake inajua kwa wapi, waniambie. Ama kama huyo msichana ataona hii video anitafute. Ama mwenye anajua sasa kama Nyari asema nataka, hi sis, please check your inbox for message request, nimekutext. Mnaenda wapi? Niko live. Say hi to the fans. Mi hata nimenyeshewa naenda zangu. Sema hi.
Hi.
These are my champions. Nimekutana na wao tu. Enda mjikinge kwanza. Msikimbie kwa nyumbani. Twende tukae karibu na gate. Sisi huku Kisumu hakuna mvua. Hapa mvua ni mingi. Unaona inanyesha. Nataka kujikinga mahali nikiendelea kufanya hii show kwa sababu tunataka tujue huyo msichana alipelekwa wapi na kama familia yake ilishapata hiyo information ako wapi. Mnajua so far penye yako ndio tunataka kujua. Kuja tujikinge huku di.
Wako huku chini kwa ile class huko.
Yeah. Oh, mi sina connections. Siwezi ambia mtu naweza mconnect kwa sababu hao Waarabu sio watu wa kuaminika. Mi siwezi connect mtu juu sijui Mwarabu. Mtu anaweza pata shida aanze kusema oh, Lucky Mom ulifanya hivi na hivi. Kama unaweza jiconnect na ufike hapo, watakuja upate mafundisho yangu jinsi ya kusurvive hapo ukisaidiana na watu wengine. So huyo msichana so far amejulikana kwao, ndio tunaendelea kufuatana na yeye, tukimpata itakuwa vizuri aweze kurudishwa nyumbani. I'll just keep updating you juu niliona watu kwa comment section wanauliza kama amesaidika. Bado hakuwa amesaidika, bado hajasaidika. Polisi walimchukua na hatuko sure kama ni polisi ya ukweli ukweli walimchukua. Juu mwenye alikuwa anaongea na mimi hapo hospitali alisema askari walikuja wakamchukua. So ndio kutoka hapo hatujasikia any communication kama ni boss alimchukua ama ni nini. Walisema ati polisi walipigiwa simu kutoka embassy wakaambiwa waende wamchukue. But sometimes unaona kuna waongo hapa katikati wanatumianga jina embassy vibaya. Eda anasema Lucky Mom, soma comment zangu hapo chini. Hebu ziko wapi? Ziko wapi comments zako nisome? Akisema family imejua. Niliona wakisema family imejua, lakini pia kuna mwingine wa familia alinipigia akasema huyo msichana ni wa kwao na akaniambia hawana information. Unaona? Ndio sometimes naambianga watu wakikuja hapa, ukiona mtu amepost kitu, kama wewe si wa family useme unajua. Juu family member alinipigia simu akasema hajajua, hana information yoyote, unaona?
So mimi ndio nataka kujaribu kama family inajua na polisi walimchukua, family inajua penye polisi ilimpeleka, kwa sababu unajua ni sometimes ni vizuri tukifuatilia. Eda na Mnyaka anasema Equity wamenifungia account. Equity wanakuanga na namba yao official iko na tick. Unaweza kuja inbox yangu nione kama naweza kukuulizia, alafu tuongee. Niende nikuulizie kwa any bank yenye iko hapa karibu na penye niko. Ako na simu. Huyo msichana hana simu, passport yake ilibaki huko kwa boss mpaka ID. Unaona, mpaka ID ilibaki hapo. So ndio tunataka kujua ako wapi. Kama polisi ilimchukua familia yake, najua penye polisi ilimpeleka. Wenye wanajua family imejua kuhusu hiyo kesi, wanajua penye hiyo polisi ilimpeleka, ndio tunataka kujua. So guys, in case you have that information, kama umesikia kama polisi, kama uko kwa polisi, ukisema polisi hata kama ni deportation, kama umeona huyo msichana, unaweza tuambia umemuona. Kwa sababu unajua familia hata wakisema Irene anasema nitauliza kwa hiyo group yule alisema. Afadhali umuulize. Juu niliona hata TikTok mtu akisema family imejua. And then kitu kama hiyo unaona mtu amejama anasema unaweka vitu zenye hujui. Mtu anaweka vitu zenye hujui. Unaona mwenzako ameumia, nisiweke. Wale watu mnakuanga na wivu, fungueni akaunti zenyu, muweke vitu zenye mko sure. Juu hizi vitu zingine tunazipatanga kwa giza, tunazileta kwa limelight. Tunazileta kwa limelight, alafu wale wenye wanajua wanatuelezea. Utakuwa unaona kitu mwenzako akiumia alafu unanyamaza because sio wewe. So wale watu wengine wenye mko against what I'm doing, just mind your own business. This is my page. Nikiweka kwa TikTok, hiyo ni account yangu. So guys, tuheshimiane. Kama ni kitu yenye unasaidia mtu, wacha mtu asaidike. Let's make this world a better place for everyone. Watu wache wivu. Wivu haiwezi kukupeleka mahali popote. Caroline Maina anasema but kama ako kwa polisi atasaidika cause even mimi nilikuwa kwa hiyo situation. Caro, sasa uko wapi? Umerudi nyumbani ama uko wapi? Na kitu inanishangaza ni vile polisi walienda kumchukua wakasema wametumwa na embassy. Hiyo ndio inanishangaza, and from there hakuna communication tumepata. Ako Jeddah au Riyadh mami? Riyadh. Au uko Kenya? Unaweza ingia kwa inbox yangu uniambie pia tunaweza msaidia what you did mpaka ukafika Kenya. Frida anasema hata mimi nisikia kwa group with family imejua. Ndio family imejua alikuwa kwa Zibala, ako hospitali, ametibiwa, amepona. But family imejua penye polisi imempeleka. Polisi walimpeleka wapi? Family inajua polisi walimpeleka wapi? Kwa sababu hakuna details, kama alikuwa ameshasahau mpaka jina lake. Walijuaje family details za family? Unajua family anaweza kuwa anaona kwa mtandao tu, maybe like mama amesema ama mtu mwingine amesema. So lakini family inajua penye yako. Kama family inajua penye yako and you are family member, unifikie uniambie like mama, acha kujisumbua, tumempata, ako hapa, ako hapa, amefika nyumbani. Hiyo inakuwa rahisi. Unaona? Nancy anasema hi Lucky mom, nauliza hivi, mimi nimekuja kufanya kazi kwa hii nyumba, nimepata manguo mingi za wasichana hizi za kawaida, alafu na t-shirt za ofisi tatu kampuni tofauti, nimeshindwa niambie mtu ukiona unaacha manguo nyuma. Thanks and keep up the good work. Kitu yenye umeona kwa hiyo nyumba achana nayo, sio yako. Wewe si uko na zako, tumia tu zako, usiwe na wasiwasi useme maybe walitoroka ama hapa ni kubaya. Usiangalie vitu zenye ziko kwa hiyo nyumba, hebu angalia zako alafu ufanye ile kazi ilikupeleka. Unajua hizo saa zingine pia ukiangalia kitu hiyo uanze kushare kwa magroups, watu wataanza kusema oh, wewe hautakaa, alafu unashikilia hivyo, unaanza kuhangaika, unakuwa tempted, unatoroka. Wewe angalia zako ziko penye ziko, eh. Kuna mtu anakusumbua? Hapana. Chapa kazi. Achana na stori za nguo zenye ziko kwa hiyo nyumba. Hapo ndio unaweza kaa vizuri. Nancy, nadhani tuko pamoja. Helen anasema ni Mungu atusaidie tu juu hawa watu si wenzetu kabisa. Tuombeane mema. That is the only thing I can tell people, tuombeane mema, kila kitu itakuwa sawa tukishaombeana mema. So nataka kujua if the family knows after polisi walimchukua ako wapi.
I'll just be comfortable, niendelee na kesi nyingine tofauti. Kama family inajua penye yako, polisi walimpeleka wapi ama polisi wamemrudisha nyumbani, just let me know ndio tusaidie wengine, kwa sababu kuna watu wengine wako na pending cases tunataka kuangalia. Na usione mwenzako anaenda kupata msaada unaanza kusema, "Oh, watu wanajua." Agency yake inaitwa Gulf Mama, inakaa hapo Afya Center, na agent wake anaitwa Hassan. So kama Hassan ako na hiyo information, afuatilizie juu huyo msichana amemaliza only one month pale Saudi Arabia, lakini ile situation yenye alikuwa, hizo mauso zake vile amepiwa piwa ni kama ni mtu alikuwa anapiwa kila siku hiyo mwezi mzima, hatuwezi jua. But the best thing ni ile akuwe safe, akikuja nyumbani atuelezee what happened. So usione mwenzako akihangaika alafu unaona ni vizuri, ama saa zingine kama we ni agent utaki agency yako iongelelewe, so unablokisha watu, "Ah, everything is okay," of which it's not okay. Let's be our sisters keeper, let's be our brothers keeper, guys. I'll just keep you more updates nikifuatilizia nisikie kumeenda aje, but I saw it right niambie at least watu wajue what's going on na tumefikia wapi kwa hii kesi ya huyu msichana anaitwa Milka. So guys, thank you for watching. Tutaonana in the next show. Mi niko kwa barabara zangu tu, ni vile kunanyesha. Aini anasema ati ako embassy but inafuatilia. Is okay. Ukifuatilizia let me know. Hata mi nikiongea na yeye nitajua tu kama ako embassy na watu wa embassy wanaweza ona wenye wako pamoja, just waambie tu waingie kwa inbox yangu waniambie ako safe and it will be fine. Okay, thank you for watching. Tuonane tena. If you have not followed me on my page here, you can just follow me, The Lucky Mum Debra Nyanchoka. You can follow me on my TikTok account, The Lucky Mum Debra Nyanchoka. Subscribe to my YouTube channel if you want to learn more about Gulf facts. That is where you can get more videos. I have over 1,000 videos of the Gulf countries and experience. You can learn more. So I've just shared the link ya huyu msichana uone ile situation alikuwa. You can watch the video and also subscribe to my channel. Thank you. Wycliffe anasema, "Lucky mom, keep pushing, we stand with you, usiogope. Keroka tuko locked." Thank you. Karibu sana Irene. Anasema be blessed. Tutaonana tena kwa next show. I'm not giving up. Anything yenye inaweza guza ule maid. Mimi I've been a maid, I know what I went through. I know what maids go through. When I speak, I speak on behalf of those people who are doing the job I used to do. So mimi nikiona watu naysayers wale wenye hawajawahi enda kwa hiyo country wapitie, huwa hiyo hainitishi sana because I know what people go through and it will be okay if they get justice ama wakuwe safe.